Elimika kuhusu ugonjwa wa kipindupindu. Kipindupindu ni ugonjwa wa kuhara unaosababishwa na vimelea vya bakteria vinavyoitwa Vibrio cholera. Kipindupindu husababishwa na kula chakula au kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya ugonjwa huo ambavyo vinapatikana kwenye kinyesi cha binadamu mwenye maambukizi. Vile vile, nzi huchangia kueneza ugonjwa wa kipindupindu kwa tabia zake za kutua kwenye uchafu ikiwemo kinyesi na kisha kutua kwenye maeneo mengine ikiwemo vyakula na vinywaji. Dalili za mgonjwa wa kipindupindu ni kama vile kuhara mfululizo bila tumbo kuuma ambako kunaweza kuambatana na kutapika. Dalili nyingine ni kama vile kuhisi kiu sana, macho kudidimia na ngozi kusinyaa, kuishiwa nguvu, kuhema haraka haraka na kulegea. Dalili hizi hutokea kutokana na kupoteza maji mengi na madini mwilini. Kipindupindu huenea kwa njia kama vile kula chakula au kinywaji chochote kilicho na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Kwa mfano, kunywa maji yasiyochemshwa au kutibiwa na dawa ya chlorine, kula chakula kilichoandaliwa katika mazingira ambayo sio safi, kula matunda yasiyooshwa kwa maji safi na salama, kunywa pombe za kienyeji zilizoandaliwa katika mazingira machafu au kunywea katika vyombo vichafu, kula mboga za majani, kachumbari na saladi bila kupikwa au kuziosha kwa maji safi na salama, kula chakula au kumlisha mtoto bila kunawa mikono kwa sabuni na maji safi na salama yanayotiririka, kuosha au kuhudumia mwili wa mtu aliyekufa na ugonjwa wa kipindupindu bila kujikinga, kunawa mikono kwenye chombo kimoja, kwa mfano ndani ya bakuli au beseni kabla ya kula chakula, kutotumia choo au utupaji ovyo wa kinyesi, kutonawa mikono baada ya kutoka chooni, kuweka mazingira katika hali ya uchafu, mfano kutupa taka ovyo bila kuzingatia kanuni za afya, kula vyakula vilivyopoa na visivyofunikwa, kutiririsha maji ya chooni ardhini na hivyo kusababisha uchafuzi wa vyanzo vya maji na chakula. Kipindupindu kinaweza kusababisha kifo kutokana na ukosefu wa maji na madini mwilini baada ya kuharisha au kutapika sana. Njia za kujikinga na kipindupindu ni kufuata kanuni za afya, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kabla ya kula au kumlisha mtoto, baada ya kutoka chooni au kumsafisha mtoto na baada ya kumhudumia mgonjwa. Kujenga choo bora na kukitumia ipasavyo. Hakikisha unaosha vyakula vinavyoliwa vibichi kama vile matunda na mboga mboga kwa kutumia maji safi na salama yanayotiririka. Hakikisha chakula kinafunikwa na kuliwa kikiwa bado cha moto. Kunywa maji yaliyochemshwa au kutibiwa na dawa ya chlorine na kuhifadhiwa katika chombo kisafi chenye mfuniko. Usafi wa mazingira katika maeneo ya makazi na maeneo ya biashara za vyakula. Ewe mwananchi, kujisaidia hovyo kama ziwani, vichakani na maeneo mengine ya wazi kunaweza hatarisha maisha yako, familia yako na jamii yako kwa ujumla. Acha kujisaidia ziwani, tumia choo ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya kipindupindu. Ukiona mtu mwenye dalili za kipindupindu, mwaishe katika kituo cha kutolea huduma za afya, huku ukimnywesha maji safi na salama kwa wingi. Kwa elimu na ushauri kuhusu masuala mbalimbali ya afya, tembelea mitandao ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Facebook, Instagram, Twitter na YouTube, au piga simu namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.